Asiyejua kupika. Kwa sababu mtaniua na kisukari.
Kwa hiyo mtakula nini? Ah,
Mimi ukijua kupika wewe sio mke wako.
kwa nini?
Utaniletea shida.
Shida ya nini?
Ah, tunauana.
Kwa hiyo bora asijua kupika.
Na wanawake wa Tanzania walivyoambiwa kupika ndo mke bora, basi ndo wanakuua yani. Eh,
Ndio maana wababa na vitambi sana.
kinatoka kitu baada ya kitu.
Mhm.
Eh, ni balaa.
Basi ni kula. Eh?
Eh, piga nazi ya kufa mtu.
Mwanaume aliyeoa mke ambaye anajua kupika huwezi kukuta flat tummy.
We balaa. We wezi.
Eh? Six pack flat tummy.
Six pack zitoke wapi? Ndio.
Yaani wote wana mavitambi yamefunika mpaka maeneo nyeti.
Ndio. Linadondoka ndo sifa. Funga funga fungasha.
Ehe. Mm.
Eh.
Kwa hiyo uligundua kwamba uhitaji kufa na presha na kisukari na uzito kupitiliza, bora utafute tu asijua kupika.
Sasa asijua kupika, nitakula kawaida. Kula kawaida kwa sababu kwa kweli mke akishajua kama shughuli yake ni moja tu, umeumia, utapikiwa balaa.
Kupika. Eh, mhm. Basi ndo mna enjoy, ndo mna enjoy sasa.
Kwa bora asije Kula.
Eh, eh.
Ah, wanapendaga tu ile mwanzoni mwanzoni, baadaye huko mbele hata hawai nyumbani, inabaki ni pride tu, inabaki tu mke wangu anapika, wanakula pembeni.
Naona wanakula pembeni ba wakiwa na michepuko,
Wanachachana sana nyumbani, kitu kimefunikiwa huko, wakiwa na vitu vya mtoto,
wakiwa na maside chick, vitu vya mtoko.
vya mtoto.
Eh, sio wife material.
Sio wife material.
Wife material anakuwa nyumbani anapikia familia.
Wife material. Wife material yuko nyumbani kwa sababu wewe ni wife material, maana yake wewe utakaa nyumbani na mara watu utatulia,
Ah, eh, nyumbani. Okay.
wewe ndo wa sketi ndefu,
Eh, kwani unakosa nini nyumbani chakula?
wewe ndo mwenye maadili, wewe ndo uendi baa, uendi kokote.
Eh, mm,
Mume akitoka wewe umekaa nyumbani, baba baba baba.
mm, mhm. Dadi.
Ha?
Si baba baba, wewe unamuita baba ya Kiswahili, yeye anaitwa dadi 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 dadi.
Dadi tena dadi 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 au dadi dadi, ndo nataka nijue dadi dadi.
Au kusikia wamama wachungaji wamekuja juu habari ya dadi dadi dadi. Wewe sema mama wife material anasema baba, alafu kuna mwenzake huko nje yeye anaweka swag, kwa hiyo dadi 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 dadi
Ah, sasa walipokosea, ngoja basi, ngoja dadi eh. Sasa bora dadi kidogo, dadi eh. Hii baba hii sijaelewa Tanzania. Unajua ile ikisema Kiswahili baba na kama baba yako, lakini ukiweka dadi dadi inakuwa inaswaga kidogo, ila sasa hawa wamekosea sana.
dadi kidogo ila Okay, kwa hiyo wao wa mtoko wao wanaita dadi.
Unajua sisi wa Protestanti waliona kama Waroma ni wendawazimu, walikuwa hawaoi, si hawaoi Waroma ni si hawaoi, eh, ndio hivyo.
Kwa nini? Kwa nini? Nani sasa? Ndio ya hiyo. Sijaelewa hii mada tena imerukiaje huku?
Nasemaje? Kwani si wewe unaniambia kuhusu dadi, umerudishia dadi dadi eh?
Dadi wamama wachungaji walikuja juu wakasema hataki waume zao waite dadi dadi dadi.
Eh, wamama wachungaji ndo nasema sasa ndo nasema kwani wanawaita dadi kwa sababu gani?
Kwa nini wanaita dadi?
Dadi si eh, sana namdekea baba
Au dadi inavyoitwa. Wewe mwenyewe nyumbani unamuita baba baba, wewe nyumbani tena baba, nyumbani huko baba baba.
eh, sikudeka kidogo eh, eh.
Sasa yeye huko dadi dadi, eh?
Sasa ndo anahudumia sadaka zitafikaje sasa?
Sasa na mahusiano gani na sadaka?
Ah, jamani, kwani hao dadi, wewe unafikiri dadi, umeelewa wapi?
Kiukweli hili wamama wachungaji mimi niliwaelewa. Kwa nini wamezao waitwe madadidadi za tena za kubana pua dadi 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 nini dadi nini dadi?
Sasa wanataka waiteje? Kwani ishu ni jina au ishu ni sauti
Huyu ni baba yako, si uite baba mchungaji, ila baba mchungaji.
eh?
Kwa nini dadi dadi hizo zina baba mchungaji si mchungaji?
Baba mchungaji, baba mchungaji,
Basi au ita mchungaji, lakini nafikiri kwa kiheshima zetu ni baba mchungaji.
baba mchungaji. Mm.
Baba mchungaji, eleza shida yako kwa baba mchungaji, lakini mpaka zinaenda dadi
Mm. Sasa wewe kama dadi ina heshima kidogo baba, si ndio heshima ya Kitanzania, maadili dadi, dadi, si ndio heshima maadili Tanzania.
si ndio hiyo dadi ndio nini? Hakuna hizo dadi zilikoenda huko, kuna mahali zimeenda ambako
Ah, mimi naona hawa wamama wachungaji kidogo wamepanic tu. Mm.
wamepanikije?
Mimi sioni kama ujue bwana.
Yaani wewe unasema kabisa wamepaniki. Wewe kwanza, wewe ngoja kwanza, wewe si mamako alikuwa mama mchungaji na baba ni baba mchungaji.
Subiri kwanza, ngoja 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 ngoja. Eh, eh, eh.
Ehe. Sasa wewe pata picha pale, mama anamuita umeishi pale.
Picha nipate hivi wakati mimi nimeishi pale, sina picha za movie yote
Kwa hiyo wale wa visichana vinavyokuja vinamuita dadi dadi dadi, na huku mama yako pale yuko pale baba mchungaji.
eh.
Wewe unaonaje? Alafu wewe mama alikuwa anamuitaje?
Mwanangu alikuwa amwiti baba mchungaji, baba.
Amuita baba. Huku pembeni daddy.
Sasa pale ni anawahudumia my daughters, my daughters, my daughters in Christ.
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Ah, naomba uwe serious.
Hey, I'm very serious.
Na nimeileta personal. Wewe unaonaje pale mama anaita baba?
Eh, those were our daughters in Christ.
Wewe unaanza mautani yako ya Nigeria.
I'm serious nakwambia.
Serious. Please, mimi naungana na mama wachungaji kusema hivi, waume zetu hatutaki waitwe madadi.
Ngoja kwa wewe ungana nao, lakini mjue kitu kimoja, sadaka haziji bure. Sadaka haziji bure.
Dadi ndio nini?
Funga kanisa basi, mfanye biashara zingine.
Huyu ni baba. Sasa why, kwa nini sasa mje muite dadi dadi?
Kondoo akiwa na njaa lazima walishe.
Si ndio mchungaji? Si ni baba mchungaji?
Sasa si ndio baba mchungaji?
Sasa ndio. Sasa mambo ya nani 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 dadi dadi inakujaje?
Kwa hiyo sasa mbona daddy jina la heshima? Yaani mimi najua walichopanic wao sio hicho unachokisema wewe.
Na heshima la kubaniana pua ni nini? Ni nini?
Mimi sidhani hicho ni kuita daddy daddy.
Ah, nini? Issue ni nini?
Waseme ukweli tu.
Ukweli ni nini?
Nini?
Si ni ya kudekia dekia ume zao wakati wao wenyewe wake zao wapo.
Oh, sasa kwani bwana kivipi?
Wake zao wapo, wewe kwa nini waje wasichana wanadekadeka mbele ya ume za watu?
Kwani ndio walivyosema hivyo walikuwa na deka?
Sasa hiyo dadi ulisikia ilivyokuwa inatolewa wanavyoitaita madadi dadi. Sasa ushawakuta wanavyoita dadi.
Mimi sijawahi kuwakuta wakiita daddy wala sijaona.
Eh. Ah, wale wa Ilala hawakuwa wanamuita mzee Kyara dadi.
Ila mimi ninachokiona hapa, nachokiona hapa kama huduma, naona kama huduma ya Bwana imeingiliwa.
Hawakuwa wanamuita.
Nachokiona kama shetani anataki huduma ya Bwana.
Hautaki kuwa serious.
No, mimi nakuwa serious.
Hauko serious.
Okay, ngoja tuongee serious. Mimi ninachokiona walichokosea wa Protestanti ni kitendo cha kwao kuwa wachungaji na kuoa. Hiyo nayo ni changamoto nyingine, kwa sababu huwezi ukahudumia, ni ngumu, ni ngumu, kwa sababu unaona kama Waroma, unajua Waroma ni wajanja sana, wamekupiga bao, kwa sababu yule padri yule anaweza akadadi my daughters, not problem.
Ngumu nini? Kama 800,000. Waingie left right, mbele nyuma, katikati, 24/7, 24/7, usiku wa manane, usiku wa manane wanapiga piga simu, mapadri hawana shida.
Hamna mtu mwanamke atakayepiga simu kusema hujarudi nyumbani, sijui umefanya nini. Oh, akaanza kucomplain kwenye mitandao, don't call my husband daddy, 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 what? Who cares? Yule ni askofu. Ana mke, ana watoto, anahudumia kondoo.
Kwa hiyo na kondoo 24/7 they walo they
Wanapiga simu, akitoka huyo anaingia huyo, akitoka huyo anaingia huyo.
no problem
Give them the word of God. Sasa haijalishi.
24/7
Kwa hivyo shida inakuwa hapa nafikiri ni pale unapoamua kuoa alafu kuna kondoo and you have daughters and then you have your wife and then it becomes a problem.
kwa wachungaji. Alafu huku nataka daughters. Nataka daughters. Ah, kwa kweli yani hamna mme wangu nikute mtu anamwita dot nini daddy.
Ndio nasemaje?
Ah, we.
Sasa kwa hiyo changamoto inakuwa kwa kweli, walitakiwa watu wasioe ili uhudumie vizuri my daughters, utakiwe
Ah, hapana, waoe sawa, lakini watangaze kwamba mimi naomba mniite baba mchungaji, simu mwisho saa 12.
Sasa watu wakipata emergency, sasa ngoja nikupe mfano.
Ni emergency gani?
Actually true story.
Itakuwa kesho.
Sisi nyumbani kwetu watu walikuwa wanakuja usiku wa manane saa nyingine, sijui wana mapepo, wana wagonjwa usiku, baba anahamishwa.
Kwa hiyo aweke boundaries kwamba usiku wa manane unakuja nyumbani kwangu nikuombee.
Boundary gani? Unatakiwa uhudumie kondoo.
Kwa nini? Hapana.
Hivi unajua wakati wa wanafunzi wa Yesu walifanya nini?
Walifanya
Walipiga shoka usiku na mchana.
lakini walikuwa hawajaoa.
Si ndio maana nikasema sasa
Sasa ukiwa umeoa, you can balance. Kama umeoa utafanya huduma mida ambayo uko kwenye huduma.
mimi nachokiona ni hivi.
Ukiwa uko nyumbani kwako na mke wako, huduma zitasimama.
Mi changamoto ziko pande zote mbili. Mimi nachokiona, hawa wake za wachungaji wanatakiwa wa understand kwamba wako kwenye huduma za waume zao.
Ah, hamna. Hakuna cha haki za sio kwa understand. Wao wanatakiwa, hapana, vile wanavyofanya ndivyo.
Waume zao wanatakiwa wa understand kwamba hawakutakiwa kuoa ila wameoa, kwa jinsi gani wadili na hiyo situation.
Mm-mm.
Mi nakwambia ukweli kwa sababu nimekiona.
Hapana, huo ukweli ni wa kwako, lakini
Sasa mimi si nimeishi haya mazingira. Saa ingine unakubali matokeo. Sasa mtu kaja saa 4 za usiku na mapepo utafanya nini?
akae huko na mapepo yake mpaka nitakapoamka asubuhi na mke wangu, ndio tutaingia kwenye huduma. Huduma ina masaa yake, huwezi ukafanya masaa 24.
Nafikiri ulifahamu neno la Bwana.
Nalijua vizuri hata nani yenyewe hivi.
Huwezi kumwacha mtu.
Unajua maana ya kumhudumia mke? Neno la Mungu lenyewe linasema uache, hata kama ulikuwa unaenda vitani wapi, kaa na mkeo mhudumie, atakaporidhika mwaka mzima au muda gani ndio uende kwenye huduma. Lakini kama inasema hivyo, maanake hata hizi siku za wiki, asubuhi mpaka jioni ndio muda wa au kondoo. Kuanzia saa 1 ni muda wa familia yangu, sitaki kusikia pepo wala si kitu gani.
Sasa au kondoo nawazungumzia wewe, Ni wa kawaida, lakini sisi kuna kondoo pori
Ya, ah, hao pole sasa, ndio maana tunasema wana mambo yao wanayotafuta, hakuna cha pepo la nini.
ambao wao mchana hawatokei, wote wa usiku.
Hivyo hujawakuta Wakristo wanaojua kujiektisha mapepo.
Yeah, mi nimeona, nimeshuhudia maisha.
Eh. Kumbe anataka tu mchungaji aje amguse, amguseguse huku toka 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 pepo pepo toka pepo toka.
Kuna wengine wamepigwa na wamepigwa, ngoja basi, wamepigwa. Sasa inawezekana labda pepo yuko kwenye nyonyo, huwezi kujua. Nirudi tena kwenye mada ingine, huwezi kujua.
Aku nasemaje?
Kuna kansa ya ziwa labda anaombea,
Yaani vile tu wewe sio mchungaji.
eh?
Ah, we hamna pepo usiku usiku pepo limekuja.
Kansa eh? Mimi nimekwambiaje?
Vile tu mimi sio mama mchungaji.
Kamuue, maana utaambiaje?
Eh, we.
Nende nikafie huko. Baba mchungaji, ah, nende nikafie huko. Kuna pepo eh, ndio.
Eh, nikuue.
Ah, huo sio utumishi huo.
Ah, anasema ilo pepo likunyonge likuue likumalize.
Watamua kafe. Mwanangu atoke. Tabia mbaya sasa. Da, wewe hufai kuwa mke wa mtumishi.
Kama hawana adabu, hao wenyewe hawana adabu.
Wewe
Kunijia nyumbani kwako usiku wa manane, wanamfuata mume wangu kisa nini?
mgonjwa, kwani si mgonjwa ni huduma kama hospitali vile.
Pepo namwambia nasema hilo pepo naomba likunyonge likumalize likuue kabisa likakutupe baharini.
Hivyo hospitali wangekuwa nafunga. Da. Mimi ndio maana unaona nikasema wewe na hao wake za wachungaji hao
Ah,
hamtakii muolewe na wachungaji, nakwambia ile ni huduma ya 24/7.
we hapana, hawa wachungaji hamna. Wachungaji wengi sasa hivi hawana adabu, wanaendekeza sana ngono, wengi wengi washenzi wengi.
Ah, sawa. Sasa haimaanishi wote wako hivi, haimaanishi wote wako hivi.
Sawa na hao wote ambao wako hivyo wameweka boundaries. Mchungaji wa kweli hawezi kuruhusu waumini waende nyumbani kwake usiku wa manane eti kwenda kuombea pepo, hawaruhusu.
Ah, sasa yeye sio kama anaruhusu, si wagonjwa.
Hapana, sio wagonjwa.
Unajua mtu akiumwa anapelekwa hospitali au kanisani.
Hapana, atapelekwa kanisani.
Lakini
Sasa sio nyumbani kwa mchungaji.
sio kanisani, si ndio huko hivyo wanakaa hawa wachungaji wanakaa kanisani.
Kanisani kuna watu wengi wako pale ambao ni wana maombi, wanaweza kumwombea, lakini sio eti baba mchungaji usiku wa manane anakuja kuombea pepo.
Hmm?
Ah ah.
Sasa ngoja nikupe story.
Mhm.
Mimi nime experience ya maisha. Kinachotakiwa, unajua shida ni kwamba, ngoja nikwambie ukweli, ngoja nikwambie shida ikoje.
Nakwambiaje hiyo? Hawa watu hawana boundaries,
Wanawake wa sasa hivi tofauti na wanawake wa zamani, mama zetu, na wanaume wa sasa hivi hawana.
ambao walikuwa na adabu, walikuwa na heshima. Hawa sasa hivi hawana adabu kabisa. Dadi, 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 dadi ya nyoko,
Alafu sasa mimi nikisema hivyo na maana pia na hao wanawake za wachungaji vile vile na waingiza kwenye kundi hilo hilo.
dadi, dadi. Hapana.
Eh, mke wa mchungaji lazima awe tofauti.
Wewe tofautije? Mume wangu anajua usiku wa manane kwa ajili ya kuombea pepo, alikakunyonge huko ufe.
Eh, pepo halina muda. Eh,
Nakwambia uji nyumbani kwangu eti unakuja kufuata mume wangu kisa eti pepo. Pepo si ukatafutia waumini wengine huko, lazima mchungaji mume wangu ndo aje akuombee.
lazima mchungaji.
Hapo sio mchungaji tena, hapo ni mume wangu.
Sasa unapochukua sadaka unategemea nini?
Sadaka ni kwa ajili ya huduma, lakini sio usiku wa manane.
Ndio hiyo huduma sasa, ndio hiyo huduma.
Hapana, si kuna kanisa, kuna watu wengine, viongozi wengine wengi.
Pepo utaitafutia wapi bwana?
Tena ukiwa mwanamke katafutia wanawake wenzio wakuombee kwenye hayo mapepo, sio uende ukatafutia waume za watu usiku wa manane.
Oho, oho, jamani,
Lazima utafute wamama wakuombee. Basi unakuja huku uwe basi unamtafuta mama mchungaji, wewe si una pepo, mtafute mama mchungaji akuombee.
oho, na mchungaji hawezi kutoa mapepo.
Ah, umeona sasa mambo yenu. Mama mchungaji mbuko mama mchungaji, kama unataka kuombewa mapepo ya usiku, nenda kamgongee mama mchungaji akuombee.
Sasa jamani, ni uongo.
Sio eti unaenda kumtaka mume wa mtu usiku wa manane akuombee.
Kuna binti
Nasemaje? Hilo pepo likunyonge likumalize likakutupe huko baharini.
nimepata message, kuna binti Sinza ame
Mm. Kwa hiyo ndio unatoka sasa, ndio unaenda, ndio pepo sasa limemvamia, ndio unaniaga sasa.
hadi eh, ndio.
Wote washenzi tu, yaani sasa hivi wachungaji washenzi, waumini wao washenzi, ni zinaa tu na uzinzi unaendelea, hamna lolote.
Ngoja nikwambie ukweli, mi sasa ngoja nikwambie dunia iliyokuwepo sasa hivi no, sawa, lakini nataka kusema hivi, wanaume wa sasa hivi na wanawake wako tofauti na wa zamani. Mi nimeshuhudia hiyo inaweki, babangu na mamangu wameishi vizuri tu na hiyo, na watu walikuwa wanakuja usiku wanaombewa wenye mapepo, no problem, wala ilikuwa na shida.
Mm.
Shida labda useme wachungaji wa sasa hivi nao wana shida na wake za wachungaji wa sasa hivi wana shida.
Mm. Mm.
These people wanaingia kwenye huduma lakini hawajui huduma, hawajui msalaba wa huduma. Wewe huwezi kuchukua sadaka ya watu afu hutaki kutoa huduma bwana.